Cha usiku, unajua hayo maigizo sijui unamuigizia nani. Hata mi mwenyewe nafahamu kuwa hujazimia, umejiangusha hapo. Kwa hiyo nilikuwa naomba unyanyuke haraka sana na mazungumzo ya kina na wewe, maana kwa habari za chini chini tu nimesikia kuwa una shida na watoto wangu. Sasa sielewi una shida gani na watoto wangu, unataka uwafanye nini? Hivi cha usiku, licha ya msaada wetu kwako, huoni chochote? Fadhila yako leo ndio unataka kutulipa mabaya, Cha usiku, naomba unyanyuke haraka sana uje hapa.
Ba mkubwa, wamalizana tu na cha usiku. Mimi acha niwache kidogo. Sawa ba mkubwa, usiwe na wasiwasi. Cha usiku wako huyo hapo, wewe zungumza malizane. Mimi kazi yangu nadhani imeisha. Acha niende nikamwangalie mama yangu. Atakuwa na wasiwasi na mimi.
Nafurahi sana mwanangu. Hapa ni nyumbani, jisikie huru kabisa, unakaribishwa muda wowote. Sawa mwanangu. Kwa hiyo endapo utakuwa na shida yoyote ya muhimu, usisite kuwa unaniambia, sawa? Karibu sana mwanangu.
Nakwambia kila kitu Deriki, lakini usinizanie vibaya eti. Usinifikirie vibaya, mimi sio mtu mbaya kiasi hicho. Jamani, yaani kila kitu mimi nitakwambia, lakini naomba tu nivumilie kwa kweli. Usinifikirie vibaya kabisa Deriki wangu, eti Deriki wangu tena. Shemeji yangu Deriki, unajua nilivyorudi kijijini nimefukuzwa kule. Kuna kazi walionipa, wameniambia lazima niikamilishe ili niweze kurudi kijijini. Kazi yenyewe ni kuwapeleka watoto wako, wanahitaji hao mapacha, wanahitaji hao mapacha ili waweze kuwaua. Na ndio maana nimerudi Deriki. Ninakwambia kwa sababu nakupenda Deriki, na mimi sina nia ya kuwadhuru watoto wako kabisa, nakuhakikishia. Yaani mimi nipo kinyume na mama yangu, lakini mama yangu ananifosi sana. Huwezi amini, amenifukuza, kaniambia ili niweze kurudi nyumbani hadi nirudi na watoto wako. Unaweza ukaamini hilo Deriki?
Cha usiku, maneno unaozungumza ni uongo mtupu. Kama ulikuwa na nia nzuri, kwa nini ulipotoka kijijini haukuja kunieleza moja kwa moja mpaka mimi nakuja hapa nyumbani na kukuta ukiwa humu ndani na huyu mtoto wa Doto, hali ya kuwa funguo nilikuwa nazo mimi mwenyewe. Sasa sijui wewe umepitia wapi na umefikafikaje humu ndani. Unataka kucheza na akili yangu, sio? Cha usiku, cha usiku kiukweli bana, yani hata siamini. Yani kwa maana hiyo unataka kuwachukua watoto wangu jamani? Wale watoto walivyo wadogo wale, unataka. Kwa hiyo ulikuwa unataka ukawatoe kafara watoto wangu, si ndio? Cha usiku, nakuuliza, unajua asingekuwa mtoto wa Doto sijui ingekuwaje, nahisi ungekuwa ushawachukua kabisa. Hata mama yangu alikuwa akiniambia, lakini nilikuwa najua kwa vile mama ni mwongeaji tu, ni maneno yake. Lakini sasa nimeamini. Ulizani hatutakutambua, si ndio? Cha usiku, naomba unisikilize kwa makini, sawa?
Hapana, sio hivyo kabisa Deriki. Lakini hata hiyo Deriki haushangaa ukashangaa haka katoto kalivyo na maajabu. Yaani kusema kweli, mimi mwenyewe mtoto simuelewelewi kabisa. Hebu fikiria, alikuwa hospitali lakini ghafla nimeshangaa tu kanikuta humu ndani. Mimi nilikuwa nimeingia humu ndani ili niwasubirie tu. Ni hivyo tu Deriki, wala sio eti labda nilikuwa nimekuja kwa ubaya. Nilikuwa nimekusubiria Deriki ili uje nikueleze kila kitu. Hakika siwezi kukudanganya na wala siwezi kuwazuru watoto wako. Kwanza wewe na mke wako mna moyo mzuri sana na mmenilea vizuri. Nimekaa na nyinyi kwa wema, hamjawahi kunifanyia kitu hata siku moja kibaya. Kwa nini nifanye yote hayo?
Cha usiku, hivi unaelewa hayo maneno unayoyazungumza? Nimekuuliza kitu kingine, unanijibu kitu kingine. Kuhusu swala la huyo mtoto, ni kweli Hata mimi bado nipo njia panda, lakini hainiumizi kichwa sana, maana nimefurahi kwanza kufahamiana na yule mtoto. Anaonekana ni mtoto mwenye akili sana na sijui ana uwezo kiasi gani, lakini hilo nitalizungumza na mama yake. Turudi kwako. Unajua cha usiku, siamini kabisa kwamba licha ya kuona kuwa mimi na mke wangu tumehangaika kwa muda mrefu bila kupata mtoto. Tumekaa takriban miaka 10. Leo hii Mungu amejalia tumepata mapacha, na wewe unataka kuwachukua ukawatumia kwenye mambo yako. Cha usiku, upo serious kweli? Unajua hasira nilizonazo, sijui nikupe adhabu gani. Natamani hata nikuue. Sasa naomba ujihukumu wewe mwenyewe, nikupatie adhabu gani? Nikupeleke jela ukafungwe au nikuue kwa mikono yangu miwili? Chagua mwenyewe.
Yamekuwa hayo tena Derek? Kwani unaweza kuwa ukaniua? Na kwa nini ukanifunge jamani? Mbona yanazungumzika? Mimi wala sina uwezo wote ule. Derek, nikwambie kitu. Nipe adhabu yoyote ile, lakini uliyoyazungumza ni maneno magumu sana. Hakika yanatisha. Usinifanye hivyo tafadhali, naomba unisamehe. Nisamehe. Nimejifunza kitu. Nisamehe, hauwezi ukaona kitu kama hicho. Yaani badala ya mimi kuwachukua watoto, mimi ndio nitakuwa nawalinda. Sawa Derek?
Sasa cha usiku, naomba unisikilize kwa umakini mkubwa sana. Angalizo ninalokupatia kuanzia leo, sitaki nikuone wala kusikia harufu yako kwenye mazingira ya nyumba yangu hapa. Sitaki nije nione nyayo zako zimegusa eneo la nyumba yangu. Nitakufanya kitu kibaya sana kiasi kwamba hautaamini kwamba huyu ni Derek ninayemfahamu mimi ndo kanifanyia hivi. Na kuomba usije ukajaribu hata kuzungukia haya maeneo. Kwa hiyo angalizo ni hilo. Sitaki nije nikuone kabisa. Nitakufanya kitu kibaya mno, au nitakupeleka jela ukaozee huko. Nadhani tumeelewana. Ukiondoka hapa usije kuwahi kurudi tena.
Nimekuelewa Derek. Nitaondoka na sitarudi tena.
Wao jamani, mume wangu, hakika nilikuwa nimekukumbuka sana. Vipi kipenzi, unaendeleaje?
Hata mimi nilikuwa nimekukumbuka sana kipenzi. Vipi lakini unaendeleaje? Na umependeza sana kipenzi changu. Vipi hali yako kwa sasa?
Mimi naendelea vizuri sana mume wangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mama yuko wapi? Umekuja na mama?
Kuhusu mama ni kweli nimekuja naye, lakini kama unavyomjua mama anapenda sana watoto. Kwa hiyo ameenda kufanya maemezi ya wajukuu zake, then atakuja hapa.
Basi sawa mume wangu, naomba tuketi basi. Nataka nikae nikuangalie tu. Unajua nilikuwa nimekukumbuka sana.
Hapana, hapana mke wangu, siwezi kukaa bila kuwaona wanangu. Kiukweli nimewamisi, nimewakumbuka sana. Kwa hiyo utanisamehe kwa hilo. Naomba nikawaone kwanza, alafu nitakuja nikae tuzungumze. Kwani wako wapi? Nataka kufahamu nani kawabeba watoto wangu. Eti mke wangu.
Doto amepeleka chumbani, walikuwa wamesinzia. Unaweza ukaenda tu kuwaona mume wangu. Hata siamini, siamini kama malkia wetu ameniruhusu niweze kuonana na Derek. Sasa nitahakikisha Derek ananipenda mimi tu, hata mfikirio mke wake na hawa watoto wake. Nampenda sana huyu mwanaume, ni lazima awe wa kwangu. Sasa nipo mjengoni, nafanya ninavyotaka mimi na nina uwezo wa kujibadilisha kiumbe chochote ninachokitaka. Haya ndio maisha niliyokuwa nikiyatamani. Namshukuru mno malkia wangu.